Unajua kuna njia nyingi sana za kutafuta prediction. Katika siku ya leo naenda kukuonyesha njia ambayo inaweza ikasaidia kukupa maoni na kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hakikisha unaingia katika browser yako ambayo unaitumia. Mimi natumia Google Chrome kwa muda mrefu sasa. Utasearch kitu kinaitwa PredictZ. Kama unavyoona, nadhani unaona hapo, angalia vizuri, utasearch PredictZ. Unaitumiaje? Twende na mimi mwanzo hadi mwisho ili mradi uweze kuelewa, kwa sababu mwisho kuna baadhi ya tips zingine ama mbinu nyingine ninaweza nikaenda kukuonyesha. Kwa hiyo usipitwe na tukio lolote lile. Sasa huu ni uwanja wa PredictZ, na ukiscroll taratibu taratibu huku chini kuna vitu tofauti tofauti ambavyo wamekuwekea hapa. Kuna hatua ya kwanza ambayo ni predictions today, lakini pia kuna accumulator tips, kuna Premier League tips. Premier League tunafahamu ni kule England. Kuna Betway sign up code. Kwa hiyo hapo ukisign up kupitia Betway unaweza ukapewa na kodi. Lakini pia kuna select a league date pamoja na view, yani kutafuta ligi husika na tarehe pia na kuweza kuangalia prediction. Kwa hiyo hii sehemu tutaizungumzia, lakini ukishuka huku chini kuna sehemu moja kwa moja ya Accumulator Tips. Accumulator Tips wanasema Friday Argentina League Professional Double. Hii hapa ni odds 5. Kwa hiyo hii ni odds 5 linahusika moja kwa moja na ligi la Argentina. Hii ni Julai 11. Umeona kuna mechi ya kwanza ni mechi ya Aldosivi pamoja na Central Cordoba, wameweka both team to score. Lakini Teles San Lorenzo wameweka both team to score, yani wafungane. Hizi zote zitakuwa na jumla na odds 5. Na tukiingia hapa tutaangalia single, utastake 5,000 utapata 10,000 hapa. Kwa hiyo unachohitajika kufanya ni kuangalia hii mechi imechezwa au haijachezwa. Nitagusa kwenye hicho kimshale hapo. Nikigusa kwenye hicho kimkasi nitashikilia Aldosivi. Nikishashikilia itatokea maneno ambayo wanaandika copy link text. Angalia kwa makini ninavyokuonyesha. Ukisha copy link utakuwa umezikopi hizi mechi na kwenda katika kampuni unayobetia kwenda kuangalia kama zimeshachezwa au la. So kama unatumia Paripesa nita paste. Baada ya kupaste nitafuta kwanza. Nitafute moja ya Aldosivi. E bwana, Aldosivi ni hii. Kwa sasa hivi bado haijachezwa na hizi tips tutaenda kuziona hapa. Kwa hiyo tutaenda kuweka both team to score. Both team to score hii ina odi mbili. Tuweka both team to score na lakini pia tunaweza tukajilizisha. Hapo ndipo unapokuja kuuchambuzi, kujilizisha na kupata upembuzi yakinifu. Utaingia kwenye upande wa stats, nitaenda kuangalia recent games. Recent games hapa tutaweza kuona kwamba hao wenyewe kwanza wanatoaga magoli. Halikadhalika hata huyo Aldosivi anatoaga magoli. Tukiangalia upande wa Central Cordoba anatoaga magoli pia anafungika. Sasa kama anafungika mechi iliisha kupata goli, mechi atapata goli. Kwa hiyo niko sawa na yeye. Yaani ina maana kwamba yuko vizuri kwamba hichi kitu kinaweza ikatokea. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Talleres hii hapa. Kama kawaida tutaigusa hapo Talleres. Tutaenda kucopy link kama kawaida, link text. Tukisha copy link text nitaenda kwenye Paripesa, nitaenda kuifuta hapa. Kama hauna account ya Paripesa ingia Google kama tulivyoandika vile, andika Paripesa. Ukishaandika Paripesa moja kwa moja itatokea na utafungua account yako. Usisahau kuweka promo code ya Rama 50 kupata bonus hadi asilimia 130. Ni mechi ni hapa kina San Lorenzo. Hii inachezwa saa 8 ya usiku majira ya tarehe 12 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo nayo pia ameweka both team to score. Hii ni Argentina both team to score ambayo ikijumlisha itakuwa na odds 5. Umeona? Kwa sababu kuna mechi mwanzo niliweka ndio maana nasema odds 10, nitaenda kuitoa. Okay, imetoka hiyo mechi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia uchambuzi. Tunagusa hapa tukaangalia head to head. Baada hapo tutaingia statistics. Nikishaingia kwenye sehemu ya statistics tutaenda kuingia recent games. Recent games, tukishaingia recent games Talleres de Cordoba alitoa GG, lakini tukimwangalia San Lorenzo naye pia anapataga matokeo. Kwa hiyo hii mechi inawezekana pia ikawa na GG, sio mbaya. Na hii na GG japokuwa sio asilimia kubwa sana. Tukiingia full stars, kuna full stars hii hapa.
Lazima nikuonyeshe uweze kuiona vizuri. Full stars, full stars, tutaingia sehemu ya head to head hapa. Tukishaingia head to head tutaangalia chini wamekutana mechi sita, mechi mbili draw. Okay. Lakini kipindi cha mwisho San Lorenzo alishinda. San Lorenzo alishinda hii mechi kase GG naiona pia. Yaani kuweka GG naona inatoa. Kwa hiyo hii ni tips za kwanza hizo, lakini pia kuna mechi nyingine ambazo tukishuka huku chini ni Bohemians Galway. Hii wameweka Bohemians ashinde and both team to score. Hii nadhani watu tunaipata. Hata pia Waterford pia nadhani hii nishatoaga tips katika siku ambayo naizungumza ya leo. Nimetoaga tips Bohemians ashinde. Kwa hata huku nimeingia nako nimekuta ashinde. Kwa hiyo tips unaweza kupata kwa mfumo kama huo hapo. Unaandika, unaona Bohemians. Umeona Bohemians na Galway hii hapa. Sasa huyu kaweka bwana win and both team to score. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka over 2.5. Kama kaweka win and both team to score, tunaweza tukaweka over 2.5 hii hapa. Umeona hapo tukaadi odi 10 hizo tayari mzee. Hapa Waterford hii pia ameweka both team to score. Waterford. Waterford. Wateri. Hii hapa Waterford. Oh, sipati, sijui itakuwa imeshachezwa, ngoja. Wateri. Ndivyo hivyo. Itakuwa tayari imeshachezwa Wateri. Umeona? Wateri. Waterford. Imeshachezwa. Okay, kwa hiyo hadi hapo utakuwa umepata hizi mechi za odds 10. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza mkeka ama kupata mkeka. Lakini pia unaweza ukazi edit kuweka over 1, ukaweka over 1, hii ukaweka over 1. Ukijumlisha hapo nadhani unapata odds 2. Kwa hiyo odds 2 unachukua hela yako unaweka unatulia. Umeona, unachukua hela yako unatulia. Kwa asilimia kubwa sana na imani unaweza ukafanikiwa. Na mimi nitazi edit, nitaziweka odds 2, nitatoa screenshot siku inayofuata. Umeona, lakini huku chini zipo nyingi, lakini hizo juu ndo asumilate. Siku zote jitahidi sana kuchukua asumilate. Lakini kuna sehemu ya prediction today hapo tujazungumza. Unaweza ukaingia hapo ukatafuta prediction today. Hapa ni prediction ambazo natoa leo. Utashuka huku chini. Scotland away, hii ni correct score. Hapo umeweka correct score. Patikana goli 2. Kama kawaida njia ndio ile. Lakini pia njia nyingine ya kukopi mechi okay. Njia nyingine ya kukopi mechi ni ku click message, ku click na nilio hii hapa. Unakishikilia hapa. Umeona? Utakopi hapa. Unashikilia, kuna ku touch lakini kuna kushikilia. Yaani kushikilia si unajua lazima usikilizie hivi kidogo hivi. Alafu na copy hapa. Kwa hiyo ukikopi utafuta maneno mengine asifini hapo suppose. Hadi kuna score yake hapo anaweka, lakini sio za muhimu sana kwa sababu yeye amechambua tu, haimaanishi kwamba yuko right. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sema bet slip hii sijui kampuni gani, kuna single hapa ya odds 2. Hii ukiregister utapata. Nadhani hapa umeweka hii Adovis hii ya both team to score. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo unavyoweza kupata hizi prediction kupitia PredictZ. Yeah. Hakikisha tu una subscribe katika channel yetu ili mradi kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunaposti kila siku.